Moja kwa moja msikilizaji, tuweze kwenda katika neno la himizo, na hii leo nasoma katika kitabu pale cha Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 14. Ila Mungu ashukuriwe ambaye anayethushangiliza daima katika Kristo na kudhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahala pa kazi yetu. Kwa lugha ya Kiingereza, now thanks be unto God which always causeth us to triumph in Christ and maketh manifest the Savior of his knowledge by us in every place. Msikilizaji, hili ni neno lake Mwenyezi Mungu na ni neno ambalo linatukujia wakati ambapo dunia kuna mambo mengi na ambayo yanaendelea kushuhudiwa. Msikilizaji, unapotazama televisheni, unaposikiza redio, unapotazama taarifa ni nyingi na ambazo si za kupendeza, na ni mambo na ambayo inaonekana kwamba uchumi pia unaendelea kudorora, hali ngumu ya maisha msikilizaji, uovu pia umezidi, na ni mstari na ambao msikilizaji jioni ya leo na ambao unastahili kutuhimiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunamshukuru huyu Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye atuwezeshaye, yaani ndani yake tuko na ushindi. Kwa hivyo licha ya kwamba mambo yanaonekana kuwa ni magumu, licha ya kwamba mambo yanaonekana uchumi unaoendi vile unavyotarajiwa, licha ya kwamba taarifa unaposikia unasikia COVID-19 huenda kuna aina nyingine ambayo inayokuja. Kwa hivyo kila taarifa ni ya kushusha moyo, kila taarifa inakuonyesha mambo hayaendi vile inavyotarajiwa kuenda. Lakini kama Mkristo unastahili kufanya nini? Kama Mkristo unastahili kuelewa ya kwamba umepata ushindi kupitia Yesu Kristo, yaani unayaweza mambo yote kupitia Yesu Kristo. Yaani Yesu Kristo anajidhihirisha katika maisha yetu, maana anatuambia ila Mungu ashukuriwe. Yaani tunamshukuru Mungu hata licha kwamba uchumi umekuwa mgumu, hata licha kwamba mambo yameenda jinsi hatukuwa tunatarajia, hata licha kwamba tunaona taarifa na tunasoma taarifa na ambazo si za kufurahisha, hata kama uovu umezidi, kwanza tumshukuru huyu Mwenyezi Mungu, maana anayetushangiliza daima katika Kristo. Yaani katika yale mashangilizo, yaani katika zile shangwe hazikuji bure. Shangwe hukuja kwa sababu kuna ushindi. Na licha ya haya mambo yote na ambayo unayapitia msikilizaji, unaweza kuwa uliamka asubuhi ukaenda katika kibarua, haujafanikiwa kupata kibarua, sasa muda unaendelea kuyoyoma, unatarajiwa kurejea pale nyumbani, upelekee watoto wako chakula, upelekee familia jambo moja mbili tatu, moyo wako unaonekana kuwa mzito. Lakini nakuja kukwambia hivi, kwanza mshukuru huyu Yesu, maana ni kupitia yeye tumepata nguvu, ni kupitia yeye tunaweza mambo yote, ni kupitia yeye tumepata kushangilia, tutapata shangwe kwa sababu ni kupitia huyu Yesu Kristo daima. Tayari alitupa ushindi, tayari huyu Yesu Kristo anasalia kuwa mshindi, na hakuna siku hata moja atakayeshindwa. Hata maroho zingine ziinuke, Yesu Kristo anasalia kuwa mshindi, maana miaka 2000 na zaidi iliyopita aliingia kuzimu, akamwangamiza yule shetani, akamnyang'anya funguo za mamlaka na amezishika, na yale mamlaka akatupa sisi. Mbona uendelee kutembea ukiinamia chini? Mbona uendelee kutembea ukisema mimi nimeshindwa? Mbona uendelee kutembea ukisema mimi kwetu kuko hivi na vile na vile na vile, na wewe ni Mkristo uliyeokoka? La hasha, usifanye hivyo tena, maana huyu Yesu Kristo amekupa ushindi daima milele, utasalia kuwa mshindi. Chako ni kuliamini, chako ni kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na katika kila hali unamshukuru kwa sababu tayari ushindi umeupokea, kwa sababu tayari ushindi uko nao daima milele. Hautarajii ushindi kutoka mahala kwingine, ushindi huu ndo uko ndani yako, kwa maana ni kupitia Yesu Kristo sisi tulishinda. Nikimalizia pale ninaposoma katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, anasema nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Mbona uhangaike? Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliyo katika dunia. Hata Antichrist ainuke, tayari alishindwa, tayari umemshinda, maana uliyembeba Yesu Kristo ni mkuu zaidi ya yote yaliyomo duniani. Usikufe moyo msikilizaji, inua sauti, muite huyu Mungu na uweke imani yako kwake Yesu Kristo.
Na utapata ushindi, maana tayari una ushindi, na aliye ndani yako ni mkuu zaidi ya aliye ambaye yuko katika hii dunia. Tubarikiwe zaidi.